Habari za mchana mtazamaji wa SQF TV kokote pale ambapo unatufuatilia. Karibu katika habari za saa. Mimi ni Boniface Allen. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Dr. Leonard Douglas Akwilapo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Dr. Akwilapo ni katibu mkuu mstaafu, anachukua nafasi ya Profesa Penina Mlama ambaye amemaliza muda wake. Profesa Zakaria Babubu Mganilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Profesa Mganilwa ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Anachukua nafasi ya Dr. Naomi Katunzi ambaye amemaliza muda wake. Dr. Mwamini Madhebehi Tuli ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Uhasibu Arusha IAA. Dr. Tuli ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Mhandisi Dr. Richard Joseph Masika ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mhandisi Dr. Masika anachukua nafasi ya Profesa Henry Maho ambaye amemaliza muda wake. Balozi Salome Tadausi Sijaona ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Ardhi ARU. Balozi Sijaona ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Profesa Joseph Nikolao Otieno ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Profesa Otieno ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Anachukua nafasi ya Profesa Hamisi Malebo ambaye amemaliza muda wake. Bi Janet Ruben Lekashingo ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Madini. Bi Lekashingo alikuwa kamishna wa Tume ya Madini. Anachukua nafasi ya Profesa Idris Kikula ambaye amemaliza muda wake. Bi Asha Dachi Mbaruki ameteuliwa kuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya magazeti Tanzania TSN. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mbaruki alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Na Bi Mariam Salehe Mgaya ameteuliwa kuwa katibu mtendaji taasisi ya uhamasishaji, uwazi na uwajibikaji kwenye rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Kabla ya uteuzi huu, Bi Mgaya alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Fadhili Shaaban ambaye ni mganga wa kienyeji mkazi wa kijiji cha Bunazi wilayani Missenyi mkoani Kagera amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela na kulipa fidia shilingi milioni 3 baada ya kukutwa na kosa la kubaka na kuishi kinyumba na mtoto wa miaka 14 kama mke wake. Taarifa kamili na mwanahabari wetu.
Hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Missenyi Yohana Miyomba amesema mahakama imetoa hukumu hiyo mara baada ya kuridhika na ushahidi usio na shaka uliotolewa na mashahidi watano pamoja na kielelezo kilichotolewa na upande wa mashtaka. Amesema kutokana na hatua hiyo, mshtakiwa alikiuka sheria ya kanuni ya adhabu ya kifungo namba 130 kifungu kidogo cha kwanza cha pili, ambapo imeelezwa mahakamani hapo kuwa mtoto huyo alifikishwa kwa Fadhili ili amtibu kidonda katika mguu wake, na baada ya kufanikiwa kumtibu ndipo alipoanza kufanya vitendo vya kumwingilia kimwili na huku akimtishia kumdhuru pindi akitoa taarifa za kufanyiwa vitendo hivyo. Kabla ya kutoa adhabu hiyo, mwendesha mashtaka Amoni Rutalibatwa aliomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa watu wengine, huku akiomba mahakama kuamuru mshtakiwa amlipe fidia mwathirika kwa tukio hilo. Alipoulizwa kama ana sababu ya kujitetea kabla ya kusomewa hukumu, mshtakiwa Fadhili Shaaban aliomba mahakama kumpunguzia adhabu kwa sababu ana watoto wadogo wanaomtegemea ambao walitelekezwa na mama yao na kwamba bibi yao anayewalea ni mgonjwa kwa sasa. Mara baada ya kusomewa hukumu ya kifungo cha miaka 30 kwa mshtakiwa, Hakimu Miyomba amesema mshtakiwa ana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 toka hukumu hiyo kutolewa.
Mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Emmanuela Kaganda amezindua rasmi Ujenzi wa shule ya bweni ya wavulana katika kijiji cha Ngolei, kata ya Mwada, halmashauri ya wilaya ya Babati. Taarifa kamili na Gladys Koero.
Uzinduzi huo ulifanyika Oktoba 30, 2024 ambapo Mheshimiwa Kaganda alichimba msingi wa madarasa ya shule hiyo ikiwa ni moja ya hatua za awali za ujenzi. Shule hii ni moja ya shule saba za kanda zinazojengwa nchini kupitia mradi wa SQF kwa kipindi cha mwaka 2024-2025 ikiwa ni lengo la kuboresha miundombinu ya elimu nchini. Fedha za ujenzi huo zimepokelewa kupitia shule ya mama ya sekondari ya Mbungwe. Mheshimiwa Kaganda alibainisha kuwa shule hiyo ya wavulana inakuwa shule ya pili kupokea kiasi kikubwa cha fedha katika wilaya ya Babati sambamba na shule ya wasichana iliyojengwa katika halmashauri ya mji wa Babati. Kwa jumla, wilaya ya Babati imepokea zaidi ya shilingi bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa shule hizi. Aidha, Mheshimiwa Kaganda aliwataka viongozi wa ngazi zote kushirikiana kwa karibu ili kukamilisha mradi huo haraka, ikilenga kuwa na madarasa na mabweni yaanze kutumika Januari 2026. Aliwataka pia wakandarasi kuhakikisha ujenzi unafanyika kwa viwango vya juu.
Leo tumekutana kufanya kazi ya kizalendo kwa ajili ya kuchimba msingi wa shule hii ya wavulana, shule ya sayansi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kujenga shule hii kwenye wilaya yetu ya Babati. Shule hizi zinajengwa nchi nzima, ni bilioni za fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezitoa kwa ajili ya kuboresha na kufanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya elimu ndani ya nchi yetu. Lakini sisi kwenye mkoa huu wa Manyara, lakini wilaya yetu ya Babati tumepewa heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye mkoa huu ameleta shule fedha ya kujenga shule mbili. Shule moja ya wasichana, shule ya sayansi ambayo nayo mpaka kukamilika itafika bilioni 4, ambayo imejengwa kwenye halmashauri ya Babati mji. Baada ya shule ile kujengwa kwa viwango vinavyostahili, Mheshimiwa Rais ameshusha fedha nyingine bilioni 4 kwa ajili ya kujenga shule ya sayansi, shule ya wavulana. Na tena tukapewa heshima hiyo, imejengwa tena kwenye wilaya yetu ya Babati, na raundi hii imejengwa kwenye halmashauri hii ya Babati vijijini. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndani ya wilaya yetu ya Babati kwa mwaka huu 2024 tumepata hizo bilioni 8 kwa ajili ya hizi shule mbili. Na sio kwamba hakuna hela nyingine, Mheshimiwa Diwani atazizungumzia nyingine, lakini tuna bilioni 8 ndani ya wilaya moja, na kama nilivyosema na kwingine huko inafanyika. Ndugu zangu, yani kama ni watoto, sisi ni watoto tuliopendwa kupita maelezo, na upendo huu tuliopewa na Mheshimiwa Rais ukaonekane pia kwa kumpa heshima kubwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Twende tukampe heshima kubwa, twende tukamshukuru Mheshimiwa Rais kwa vitendo, kwa kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kwenye serikali za mitaa.
Jina naitwa Matilda Thomas, ni mwanakijiji wa kijiji cha Ngole. Hususan mradi huu tumeupokea kwa furaha, na sisi kama wanakijiji wa Ngole tumeupokea kwa furaha sana, na tunaendelea kufanyia kazi kijiji chetu kipate maendeleo. Wananchi wa kijiji cha Ngole wamenufaika na mradi huu kwa sababu watoto wetu watasoma kwa pamoja, tutapata maendeleo mazuri, watoto watafaulu, hawatapata shida hata kwenda kwenye shule zingine. Kwa ajili ya maendeleo yetu yanakuja kwa kasi na kijiji kinaendelea kupata maendeleo.
Wakala wa nishati vijijini REA umefanikisha kupeleka umeme kwa wananchi wapatao 2400 katika vijiji vinane vya tarafa ya Lupembe wilaya ya Njombe kupitia mradi unaoendeshwa na kampuni ya Matembwe Village Company. Taarifa kamili na mwanahabari wetu.
Mradi huo unatumia jumla ya shilingi bilioni 80 unawezesha kuzalisha umeme kilowati 550 kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa vijiji hivyo.
Wananchi wa tarafa ya Lupembe sasa wana nafasi ya kufurahia nishati ya umeme, hatua inayotarajiwa kuimarisha ustawi wa kijamii na kiuchumi katika eneo hilo. Kupitia uwezeshaji huo, REA pia imepanga kuwawezesha waendelezaji wadogo wa umeme kutoa huduma endelevu za nishati vijijini. Aidha, wananchi wametakiwa kutunza vyanzo vya maji kwa kuwa ni muhimu katika uzalishaji wa nishati na mazingira. Mradi huu unalenga pia kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa mazingira ili kuweka msingi imara wa upatikanaji endelevu wa umeme.
Mwendelezaji huyu mpaka sasa hivi ametoa huduma kwenye hivyo vijiji 8 na jumla ya wateja 2400 wamekwisha kuungwa, na kati yao wateja 2400 wateja 700 karibia 50 wameungwa kwa juhudi za serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, na gharama ambayo imetumika kuunga hao wateja ni takribani bilioni 1, na sisi kama wakala tunaendelea kumwezesha kuunga wateja wengine zaidi, kwa sababu bado wananchi wanahitaji huduma. Vijiji vyote vimepata umeme ndio, lakini bado kuna baadhi ya vitongoji na kaya ambazo hazijapata umeme. Kulingana na uzalishaji wa huu mradi ulivyokuwa vizuri, kwa sababu una miaka zaidi ya 30 sasa, bado una uwezo wa kuendelea kuongeza wateja. Kwa hiyo sisi kama wakala tunaendelea kuwapatia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma ya umeme. Lakini kuna faida nyingine tunaipata katika haya maunganisho ya umeme kwa wananchi. Kuna yale maeneo ya biashara ambayo yameungwa, lakini sehemu za ibada na maeneo mengi na viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kusaidia uchumi wa wananchi wetu walioko maeneo ya vijijini. Ni mradi ambao jumla unazalisha umeme wa kilowati 550. Mradi huu una mashine tatu tofauti. Mashine ya kwanza inazalisha kilowati 80, ya pili 120 na ya tatu inazalisha kilowati 350. Mashine hizi zote kwa pamoja ndo zinaleta jumla ya kilowati 550. Mradi huu umekuwa ni kwa muda mrefu na hizi mashine hazikufungwa wakati mmoja. Ni mashine ambazo zimefungwa kwa muda tofauti tofauti. Lengo la huu mradi ni kuhakikisha kwamba unasambaza umeme katika vijiji 8, na hivi ni vijiji ambavyo mwendelezaji wa huu mradi ana leseni. Akisha kuwa na leseni, ina maana REA au TANESCO hawaruhusiwi kutoa huduma katika eneo lile mpaka mwendelezaji mwenyewe au ameamua kurejesha maeneo yale mikononi mwa REA au TANESCO. Sisi kama serikali tunatoa wito kwa waendelezaji wadogo wengi ambao wana nia, wana vyanzo vya namna hii kufika katika ofisi ya Wakala Nishati Vijijini kwa ajili ya kupata huduma kwanza ya kiteknolojia, lakini pia ya kitaalam pamoja na kuwezeshwa kifedha kuweza kujenga miradi hii. Sisi kama REA tunazo taratibu mbalimbali za kutoa fedha. Kuna fedha za kuwezesha kufanya tafiti za mradi, lakini tunazo fedha zinazowezesha ujenzi wa mradi, lakini pia tuna fedha za kuwezesha kuunganisha wateja.
Kwa hiyo tuna jumla ya kilowati 550 ambazo tunazizalisha kwa ajili ya matumizi ya vijiji hivi 8. Tuna kijiji cha Matembwe, kijiji cha Image, kijiji cha Iembela, Isoliwaya, Kanikelele, Ukalawa, Nyave na Ikondo. Jumla ya watumiaji 2400 sasa tumefikia na bado wanaongezeka. Tunagawa umeme kwa watu binafsi manyumbani ambao ndio wengi zaidi, lakini pia kwenye taasisi zao za kijamii, makanisa, shule, ofisi za vijiji, ofisi za vitongoji na hata kwenye shughuli za uzalishaji. Kuna seremala, kuna vinyonzi, kuna nyumba za wageni, kuna maduka na huduma mbalimbali. Lakini pia tunajisifu kwamba watu wameboresha maisha kwa sababu maeneo mengine umeme unapoingia kwenye zahanati wanaweza wakafanya kazi kwa uzuri zaidi na kwa uhakika zaidi, wakawa na maabara nzuri zaidi za kuweza kufanya uchunguzi kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Advera amesema zaidi ya shilingi bilioni 80 zimetumika kwa ajili ya kutekeleza mradi mbalimbali ya REA katika mkoa huo, ikiwemo kuhakikisha maeneo yote ya vijijini yanafikiwa na nishati ya umeme.
Katika mkoa huu wa Njombe, jumla ya shilingi bilioni zaidi ya 80 zimekwisha kutumika kwa ajili ya kuwawezesha waendelezaji mbalimbali kujenga miradi hii. Kwa hiyo
Sisi tunaungana nao na tunawapongeza kwa sababu hizi ni juhudi ambazo wanaunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba maeneo yote ya vijijini yanafikiwa na umeme. Hivi vijiji 8 tungekuwa tulitakiwa tuvipangie sisi bajeti, lakini huyu mwendelezaji amejitolea kwa ajili ya kuhakikisha vinapata umeme mapema kabla ya mipango ya serikali. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwasisitiza na tunawatia moyo kwamba serikali ipo na itaendelea kusimamia maslahi yao na waendelee kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ni mazuri na rafiki ya kusababisha kabisa kwamba miradi hii iendelee kuwa endelevu. Na wito kwa wananchi wote wanaozunguka miradi hii ni kuendelea kutunza vyanzo vya maji. Kama mlivyoona, miradi hii bila maji haipo. Kwa hiyo bado tunahitaji kuwa wapenda mazingira kwa maana ya kutunza vyanzo vyote ili haya maji yaendelee kuwepo na miradi hii iweze kuzalisha umeme, lakini pia kutimiza malengo ya serikali na wananchi wetu kwa ujumla.
Na serikali imeeleza kuwa inafanya tathmini kupitia timu ya wataalamu kwa lengo la kuondoa zuio la kuanzisha maeneo mapya ya utawala katika vijiji na vitongoji kutokana na ongezeko la watu na ukuaji wa maeneo. Tuungane na mwanahabari wetu kwa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa Oktoba 31, 2024 bungeni jijini Dodoma na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akijibu swali la mbunge wa Mtama Nape Nnauye. Mbunge Nape Nnauye alitaka kujua iwapo serikali haioni haja ya kupitia upya na kuondoa zuio hilo ambalo lilitolewa na Waziri Mkuu mwaka 2016 kwa lengo la kuwezesha wananchi kupata huduma bora za kijamii kutokana na ongezeko la watu na kuongezeka kwa mahitaji ya utawala. Waziri Majaliwa alisema serikali inatambua umuhimu wa kuimarisha huduma za kijamii, kuondolea wananchi changamoto zinazotokana na miundombinu ya utawala inayobadilika kutokana na ongezeko la watu.
Pamoja na kuipongeza serikali na hasa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namna ilivyoandaa uchaguzi wa serikali za mitaa na kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa namna kilivyosimamia mchakato wa kuwapata wagombea wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 serikali kupitia tamko la Waziri Mkuu hapa bungeni ilisitisha kuanzisha maeneo mapya ya utawala hasa kwenye vijiji, vitongoji na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia matokeo ya sensa ya mwaka 2022 tuna vijiji na vitongoji ambavyo vimekuwa sana kiasi kwamba kusimamia maendeleo kwenye ukuaji huo mkubwa kiasi hicho inakuwa shida, na hivyo hata utawala wake inakuwa tabu. Je, serikali sasa iko tayari kupitia upya msimamo wake huo wa kuzuia kuanzishwa kwa maeneo mapya ya utawala na hivyo kusaidia kusukuma maendeleo, na hasa ikizingatiwa kuwa uanzishwaji wa vitongoji na vijiji hauna gharama kubwa ukilinganisha na faida tutakayoipata ya kuruhusu kuanzishwa kwa vijiji na vitongoji vipya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sasa umejitokeza uhitaji mkubwa wa kupandisha hadhi na kutoa mamlaka za utawala maeneo mapya ili kukidhi utoaji huduma kwa urahisi kwa wananchi wanaozunguka na maeneo hayo. Zoezi la utoaji mamlaka lilisitishwa kwa mara ya mwisho pale ambako serikali ilitoa vibali vya kuanzisha mamlaka kwa ngazi za vijiji, kata, halmashauri, wilaya na mikoa. Na baada ya tamko lile, kazi kubwa iliyofanyika ni kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu wezeshi na ili iweze kusaidia watumishi na wananchi kupata eneo la kutolea huduma. Uanzishaji huu na mahitaji haya, lakini tunalinganisha pia na uwepo wa rasilimali watu na rasilimali fedha ambazo zitawezesha pia kwenye utoaji huduma kwenye maeneo haya mapya. Naungana Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo haya hayana gharama kubwa, lakini bado tuna uhitaji wa uimarishaji wa miundombinu inayoweza kuwezesha kufika kwenye makao makuu hayo. Na kwa sasa timu ya utafiti ambayo inapita kuona Ukamilishaji wa miundombinu hiyo ili kuweza kutoa sasa kibali, kuweza kutoa mapendekezo kwa mamlaka ambayo inatoa kibali cha uanzishaji wa mamlaka mpya ambaye ni waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ambaye ni Mheshimiwa Rais. Watakapokamilisha ukaguzi huu na tathmini hii itakapowasilishwa, wakati wote mamlaka ikimpendeza atatoa kibali kwenye ngazi hizi zote, na tuichukue hii ambayo haina gharama kubwa kuwa ni sehemu ya mapendekezo ili kuimarisha na kufikia hatua ya kumwezesha kutoa kibali. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kwamba hatua hizi ambazo tumezipitia za kujaribu kukusanya rasilimali fedha na rasilimali watu, tupate watendaji wa vijiji, tukijua kwamba bado kuna vijiji vinahitaji watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Jambo hili likikamilika na timu ya tathmini ikikamilika, tutarudi tena kutangaza kwenye maeneo yenye uhitaji yaweze kuomba, alafu kupitia taratibu na vigezo vya kuwa mamlaka za utawala zitapitiwa, na kwa hiyo halmashauri zitapata taarifa ya maeneo yote haya. Asante sana Mheshimiwa.
Na kimataifa, ajali ya helikopta yaua watu watatu Kinshasa. Rubani wa helikopta ya kijeshi na wafanyakazi wawili wamekufa wakati ndege yao ilipoanguka Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Helikopta ya wanajeshi wa DRC FARDC ilianguka jana kwenye barabara ya uwanja wa ndege ya kijeshi wa Ndolo, kaskazini mwa mji mkuu wa DR Congo. Taarifa zimesema kuwa ndege hiyo iliungua na rubani kufariki papo hapo na wafanyakazi wawili walifariki mara baada ya kufikishwa hospitalini walikokuwa wamepelekwa baada ya ajali. Jeshi la DR Congo linaendeleza operesheni za kijeshi katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo ambapo linapigana na waasi wa M23. Waasi wengine ni Watusi wanaoungwa mkono na Rwanda ambao wameteka maeneo makubwa ya ardhi nchini humo, hasa jimbo la Kivu Kaskazini.
Na huo ndio mwisho wa habari za saa kutoka SQF TV. Kumbuka kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo pale YouTube kwa kusubscribe channel yetu SQF TV. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Boniface Allen.